Sasa kwa kumalizia, ni kipi ambacho unawashauri vijana waliopo mtaani, lakini pia wale vijana ambao wapo pamoja na wewe katika tasnia yako ama katika sanaa yako ya uchoraji?
Kwanza kabisa tujuane, tujuane tukiwa na maana ya tukutane, yani tufanye kazi kwa pamoja. Tukifanya hivi kazi kwa kila mmoja kivyake kivyake, inakuwa ngumu hata kuzalisha kitu, idea ya kuweza kuwafikia watu kiurahisi. Kama mimi napata shida sana kuwafikia watu kwa sababu niko peke yangu, labda kwa sababu sizijui njia nyingi za kuwafikia watu, ila tungekuwa tupo pamoja ingekuwa ni rahisi kuwafikia watu ya. Lakini pia mazingira ni magumu kwa kweli, na pesa bado hatujazipata, na binafsi sijioni hapa katika miaka kadhaa ya mbele, sijioni hapa, ni najiona mbali sana, ni miongoni mwa Watanzania ambao wataipeperusha bendera. Lakini nataka niwaambie vijana wenzangu kwamba haijalishi mazingira yatakuwa magumu kiasi gani, lakini jaribu kufanya kitu katika hayo hayo mazingira. Binafsi nashindwa kuzalisha kazi kubwa, lakini katika mazingira yangu haya haya naangalia kitu gani nakipata. Ninaona naweza nikapata karatasi, naona naweza nikapata penseli, basi naamua kufanya kazi. Haijalishi kwamba nimekosa ile stendi, maana wasanii tuna mastendi yetu yale yanatakiwa tukae pale, sijui tuna rangi, tuna nini, sina hivyo vitu. Lakini katika haya mazingira yangu magumu bado nazalisha kitu, na nitasindikiza na mchoro huu hapa, ambapo mchoro huu unamuona hapa ndo Gifted Hand.
Wewe mwenyewe.
Huyu ni mimi kipindi hicho nina rasta, na hiki ni kipindi ambacho nipo magetoni, tunasema chuo. Hapa nazalisha kazi ya chuoni, ya darasani namaanisha.
Natengeneza coursework yao.
Ya, natengeneza lakini mazingira yangu nimekaa kwenye ndoo, chumba kina mijusi, yani mazingira yani sio supportive namaanisha. Vyombo vimekaa ovyo nini, mazingira yangu yalikuwa sio supportive, lakini bado nilikuwa katika mazingira haya haya magumu, bado nilikuwa nasimama nazalisha kazi ambayo naamini kabisa itaenda kuniletea manufaa na nikapata A. Na ukiangalia hapa nachora matunda.
Coursework ikawa nzuri na ukapata A.
Of course. Na ukiangalia hapa nachora matunda. Haya matunda maana yake ni kwamba chochote utachokifanya katika mazingira magumu siku moja kitakuja kukupa matunda.
Chochote unachokifanya katika mazingira magumu siku moja kinaweza kukupatia matunda. No matter what. Unaishi mazingira gani, wewe ni mshua sana, wewe ni maskini sana, lakini chochote unachokifanya kinaweza kukupatia matunda. Kipi ambacho naomba jamii inayokuzunguka, jamii inayokutizama kupitia Media Wire Express iweze kukusapoti kwa namna gani sasa?
Naam. Kwa wanaonitazama, jamii yoyote atakayeguswa na kazi yangu, naomba aweze kunisapoti kwa namna yoyote ambayo anaweza akaguswa. Iwe ni kwa fedha, iwe hata ni kwa sehemu tu kwamba mimi nafanya kazi zangu nikiwa nafanyia chumbani, natamani nipate hata ofisi. Sio ofisi, yani sehemu ambapo watu watakuwa wanapita wananiona, wanapita wananiona, nifanye kazi zangu. Lakini pia kama unahitaji kufanyiwa kazi yoyote ile ambayo unahitaji creativity, nitafute, kwa sababu ukiachana na drawing au painting, lakini pia bado nafanya sanaa nyingine kama utunzi wa mashairi, naandika mashairi yenye maudhui mbalimbali. Kama unahitaji kupata mashairi yangu pia nitafute katika tovuti hizo. Graphics pia nafanya, textile design nafanya. Namba zangu za simu ni 06785 90 985. Nitarudia 0678 90 985 kwa jina la Tunzo Gifted Hand. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook sana sana natumia Gifted Hand, Instagram natumia Jovinali Tunzo, TikTok natumia Gifted Hand.
Okay, mtazamaji, huyu ni Tunzo Jovinali Mhagama, lakini pia anajulikana kwa jina la Gifted Hand. Tumeona safari yake alipoanzia na mpaka sasa, lakini safari yake bado anatamani sana afike mbali, lakini safari yake bado si nzuri kwa sababu ndio wale wanafunzi waliomaliza chuo na wapo mtaani hawajui ni nini wafanye.
Ameomba hapo msaada kama unaweza kufanya naye kazi. Unaweza kumfuatilia kupitia anwani ya mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram kwa majina haya aliyosema, kwa sababu yeye si tu mchoraji, lakini pia amekuwa textile design, graphic design, lakini pia ni mwandishi wa mashairi. Mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura na hii ni Media Wire Express. Kwa niaba ya timu nzima ya Media Wire Express, asante cameraman Hassan Omari Magurumari. Tukutane tena wakati mwingine. Asante sana Gifted.
Asante, karibu tena.
Okay. Asante kwa sasa na kwaheri mtazamaji.